Wapenzi, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu katika kipindi hiki kifupi cha tafakari ya neno la Mungu. Pale tunapokwenda kutafakari, kwanza ningeweza kuwakaribisha kwa njia ya ombi. Tuombe kwanza ili tuweze kuendelea. Baba mwema, Mungu mkuu uliye juu, tunakushukuru kwa kipindi hiki kifupi cha tafakari ya neno lako. Tunaomba na kukusihi utupatie uongozi wako kupitia jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu kwa kipindi hiki tuna ujumbe mfupi wa neno la Bwana, lakini ujumbe huu unazungumzia juu ya msingi wa dini ya kweli umejengwa juu ya nani? Ni kama swali, lakini tutakwenda kuangalia kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kuona maandiko yanaeleza nini kuhusiana na msingi wa kweli wa dini au kanisa limejengwa juu ya msingi upi. Msomaji, tunaomba tufungue kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 fungu la 20.
Efeso sura ya 2
Sura ya 2 fungu la 20 na ule mstari wa 20
na ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
linasemaje? Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwamba wale tunaoabudu au wale tunaomwamini Mungu, kwamba tunaona kwamba kumbe imani inajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Manabii pamoja na mitume na Kristo mwenyewe, kwamba huu ndio msingi wa imani yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kama kanisa limejengwa juu ya misingi ya imani, juu ya misingi ya manabii na mitume na Yesu mwenyewe, ni lazima tujifunze kuangalia kwamba hawa manabii walipita katika njia gani, Yesu alipita njia gani, na mitume walifanya jambo gani? Je, hawa watu walikuwa na maafikiano au kila mmoja alipita njia yake? Msomaji, ningependa kwanza tuweze kuangalia nabii wa kwanza anayeitwa Musa.
Naam mwalimu.
Tuangalie fundisho la nabii Musa lilikuwaje katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 fungu la 23.
Kutoka sura ya 16
Kutoka 16 fungu la 23.
fungu la 23.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema hivi: akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana,
Linasemaje? Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu,
kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana.
Sabato takatifu kwa Bwana.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachosalia kiwekeni kilindwe hata asubuhi.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia kiwekeni kilindwe hata asubuhi. Musa anapokea maagizo kutoka kwa Mungu kwamba Bwana amenena kile watakachokitokosa, anawaambia kwamba kesho ni tarehe takatifu. Alikuwa anazungumzia kwa habari ya ibada ya Sabato ambayo hivi leo kama kanisa linaweza kushikilia misingi hii ambayo Musa aliweza kuipokea kutoka kwa Muumbaji. Msomaji, tunaona hapa Musa anawaelekeza kwa habari ya maandalizi ya kesho kwa ajili ya Sabato ili waweze kumtumikia Mungu kwa uhuru, kwamba kulikuwa na maandalizi ya watu wa Mungu waliokuwa wakiyafanya kwa ajili ya siku ya saba ambayo ni Sabato, kwamba inapofika siku ya saba wapate kupumzika wakimtumikia Mungu na kufanya huduma za kidini na za kiroho kwa lengo la kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu.
Naam mwalimu. Ya Sabato.
Huyu tunamwona ni nabii Musa.
Musa.
Hebu tumwangalie nabii mwingine, msomaji.
Naam mwalimu.
Hebu tumwangalie Ezekiel, naye anazungumzia nini? Ezekiel sura ya 20 fungu la 12. Kitabu cha nabii Ezekiel sura ile ya 20 na fungu la 12.
Ezekieli sura ya 20 na ule mstari wa 12.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema hivi:
Neno linasemaje?
tena naliwapa sabato zangu
Tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi nao na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasayo.
mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Tunaona kwamba kumbe Isaya anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Mungu anatumia kauli hii kwa kinywa cha nabii Ezekieli kwamba naliwapa sabato zangu mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Mungu niwatakasaye. Kwa hiyo kumbe kuna sabato ambazo mwanadamu anaweza akazitunza ili kwamba aweze kumtumikia Mungu wake. Huyu ni nabii Ezekieli anatoa habari ya utunzaji wa sabato, lakini ni Bwana anayenena. Maana anasema kwamba naliwapa. Hapa sio Ezekieli, ila Ezekieli anapokea maagizo kutoka kwa Muumbaji. Msomaji,
Mwalimu.
haya tumeona aya hizi zinalenga kama tulivyosoma mwanzoni kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Ni lazima tujifunze kutoka kwa hawa. Tunamwona nabii Musa, tumemwona Ezekieli anapokea maagizo kutoka kwa Bwana kwa habari ya kutunza Sabato. Musa anatoa maagizo ya Musa anapokea maagizo kutoka kwa Bwana kwamba ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu. Maana yake kwamba alikuwa akizungumzia kwa habari ya kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya saba, kwa ajili ya siku ya kuabudu. Haleluya.
Amina.
Huyu ni nabii Ezekieli. Sasa basi, msomaji, tumwangalie pia Yesu mwenyewe katika kitabu kile cha tufungue kitabu kile cha Mathayo.
Mwalimu.
Kitabu kile cha Mathayo, maana tunamwangalia Yesu kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hawa ni mitume, hawa ni manabii ambao tumewaona. Tumwangalie kwanza nabii mwingine Isaya. Nabii Isaya anasemaje? Nabii Isaya. Isaya sura 66 fungu la 22.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 22, neno la Bwana linasema hivi.
Kitabu cha nabii Isaya sura 66 na mstari wa 22. Linasemaje? Linasemaje?
Katika mstari wa 22 neno la Bwana linasema, kama vile mbingu mpya
Linasemaje? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya,
Na itakuwa mwezi mpya,
na itakuwa mwezi mpya
na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu,
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
asema Bwana.
Huyu ni nabii Isaya, alifunuliwa ujumbe wa kimbingu. Anaonyeshwa siku za mwisho baada ya ulimwengu kuondoka kwamba kuna mbingu mpya, nchi mpya ambayo wanadamu wameandaliwa, hasa walio wateule wenye kuyashika maagizo ya Mungu. Na katika hapo tumeelezwa kwamba ndani ya hiyo mbingu mpya kuna mwezi mpya. Tunaona kwamba hapa kwa sasa hatuwezi kusema kwamba dunia hii ni mpya, ni mbingu mpya au nchi hii ni nchi mpya. Tunaona kwamba toka zamani ulimwengu hii, dunia hii ilishachakaa kutokana na maasi na maovu, na ndio maana kuna somo ambalo inafunuliwa hapa kwamba ziko mbingu mpya na nchi mpya zilizoandaliwa, kutakuwa na mwezi mpya. Sasa wanadamu watakuja kuabudu mbele za Mungu. Hapa ni baada ya ulimwengu huu kuisha, wateule wa Mungu wamekwisha kuchukuliwa, ni maisha mapya ya kimbingu, wala si duniani. Na bado inaelezwa kwamba ni Sabato itatunzwa. Kwa hiyo kumbe hata utunzaji wa Sabato hautaishia hapa. Huu ndio msingi wa dini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa tumemwona nabii Isaya. Msomaji, aliye mitume na wenyewe.
Mwalimu.
Hapa tumeona tumewaangalia manabii kwamba manabii walikwenda tofauti na wengine au mitume walikwenda tofauti na manabii. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 na lile fungu la 13 hadi 15.
Matendo sura ya 16
Fungu la 15.
fungu la 15 hadi 16.
Maandiko yanasemaje? Hadi 16.
15 hadi 16, 13 hadi 15, neno la Bwana linasema, Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa
13 hadi 15 linasemaje? Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi, tukasema
pana mahali pa kusali, tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Na wanawake waliokutana pale,
Mwanamke mmoja jina lake Lydia,
mwanamke mmoja jina lake Lydia,
mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa
mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, ni mcha Mungu, akatusikiliza, na moyo wake ulifunguliwa na Bwana,
ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Apate kuyatunza maneno yaliyonenwa na Paulo.
15.
Ishia hapo mtumishi. Hapa tunaona kwamba ilikuwa ni siku gani?
Ya Sabato.
Ilikuwa ni siku ya Sabato. Ni nani huyu?
Paulo.
Ni mtume Paulo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu rudi nyuma kidogo, Matendo ya Mitume hiyo 13:14.
13:14, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema hivi.
Linasemaje?
Mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, lakini wao wakatoka Perge,
Neno la Bwana linasema, lakini wao wakatoka Perge,
wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato,
wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, Wakaketi.
wakaketi.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hawa ni mitume. Endelea kusoma pale mstari unaofuata.
Mstari wa 15. Neno la Bwana linaendelea nasema hivi.
Linasemaje?
Kisha baada ya kusoma Torati
Kisha baada ya kusoma Torati na chuo cha manabii, wakuu wa masinagogi wakatuma mtu kwao na kuambia, ndugu,
na chuo cha manabii wakuu wa sinagogi wakatuma mtu kwao na kuwaambia, ndugu, kama mkiwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni.
Kama mtakuwa na neno la kuwafaa watu hawa lisemeni. Hebu soma fungu la 13.
13 anasema hivi.
Anasemaje?
Kisha Paulo na wenziwe wakatoka wakang'oa nanga, wakafika wakasafiri kutoka Pafo,
Paulo na wenzake wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge Katika Pamfilia.
wakafika Perge, katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu.
Lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato,
Lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakifika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, Wakaketi.
wakaketi.
Ndugu mtazamaji, kama tulivyoweza kusema kwamba tuangalie kwamba katika Efeso 2:20 maandiko yanasema kwamba imani yetu imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumewaangalia manabii wakielezea habari ya utunzaji wa Sabato, lakini pia tumewaangalia mitume pia. Hapa katika aya hii tuliyoisoma ya sura Matendo ya Mitume 13 na lile fungu la 13 na kuendelea, tunaona jopo la mitume. Hata Yohana anawaaga wenzake, anarejea Yerusalemu ili kwa ajili ya huduma, na mitume wengine wakiendelea. Hili ilikuwa ni jopo la mitume kwamba walifika siku ya ngapi? Ya siku ya saba wakaketi, na kama tulivyoweza kusoma maandiko yanaeleza wazi kwamba hata wale makuu wa masinagogi wakasema kwamba kama mtakuwa na neno la kuwafaa watu walisemeni.
Sabato.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kumbe hawa mitume nao na manabii tunaona kwamba wameoana. Wamefanyaje?
Wameoana.
Hakuna aliyekwenda tofauti na mwenzake. Manabii ndivyo walivyokwenda, mitume ndivyo walivyokwenda sawasawa na wazee na manabii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuangalie pia katika kile kitabu kile cha tumwangalie Yesu mwenyewe. Tumwangalie Yesu mwenyewe katika kile kitabu cha kitabu kile cha Luka sura 4 fungu la 14.
Luka sura ya 4 mstari wa 14.
Tumwangalie Yesu, ibada ya Yesu
Neno la Bwana linasema hivi.
inasemaje?
4:14 kitabu ni cha Luka.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Inasemaje? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya,
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote,
habari zake zikaenea katika nchi
katika nchi zote za kando kando.
zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Akaenda Nazareth alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
akasimama ili asome.
Amina.
Amen.
Hapa tunamuona Yesu, tumeona mitume, tumeona manabii wakifanya ibada siku ya Sabato. Tunamuona Yesu mwenyewe akifanya ibada siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hiyo maana yake kwamba sasa kumbe hata sisi leo katika imani ya Bwana na katika tumaini letu la uzima tunategemea msingi wetu kutoka kwa manabii, mitume na Yesu Kristo aliye mjenzi mkuu wa hekalu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi hebu tusome Mathayo sura 5 fungu la 17 hadi 19 kwamba je, mtu akienda kinyume na utaratibu na msingi huu, maandiko yanasemaje?
Mathayo sura ya
Mathayo sura ya 5 fungu la 17
5 mstari wa 17 anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
anasemaje? Yesu huyu, msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua torati au manabii.
au manabii. La.
Sikiliza vizuri, Yesu huyu anasema. Hebu rudia kusoma basi.
Narudia, anasema hivi 5:17 kitabu cha Mathayo
Anasemaje? Mathayo sura ya 5 na lile fungu la 17 anasemaje?
anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Anasemaje? Usije ukadhani kwamba Yesu amekuja kutangua torati au manabii.
au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Hapana, hakuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana aminini, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Huyu ni Yesu. Maandiko yanasemaje? Tumejengwa juu ya nini?
Ya msingi wa mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni nani?
jiwe kula pembeni.
Jiwe kula pembeni. Tumemuona Isaya, tumemuona Musa mwenyewe, tumemuona Yesu, tumemuona Ezekieli, tumemuona Paulo, tumeona Yohana, wote jopo la mitume, tumemuona Yesu.
Paulo.
Yesu anasema kwamba kwa utaratibu aliyouweka Yesu au kulingana na imani kwamba ibada imejengwa katika amri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wokovu wa mwanadamu umejengwa katika nini?
Amri.
Amri 10. Yesu anazungumzia akisema kwamba yeyote atakayeondoa nukta moja ya torati, maana Yesu hakuja kuondoa, ila amekuja kunyosha, kukazia, ndo uhalisia. Sasa anasema kwamba ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Hebu endelea kusoma fungu lile linalofuata.
Linalofuata ni fungu la 19.
Sikiliza,
Anasema hivi: basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo
Mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo
na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, wale simama, wale unaoona kwamba ni Mafarisayo, wale unaowadharau wewe. Sasa wale ambao Yesu walikuwa wakimshtaki, sasa na wewe ukiwa miongoni mwa wale waliomshtaki Yesu kwamba kwa nini anafanya hivi, sasa unaambiwa kwamba usipozidi haki ya wale Mafarisayo, maana wewe umefundishwa ukweli wote kwamba ushike amri 10 za Mungu, utunze sabato ya Mungu, ujue kwamba hautaurithi uzima milele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu soma Yohana 5 fungu la 47.
5:47 ni kitabu cha Yohana 5:47.
Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 fungu la 47. Maandiko yanasemaje? Injili ya Yohana
Sura ya 5 mstari wa 47.
Sura ya 5 na lile fungu la 47 linasemaje?
Neno la Bwana linasema, lakini msipoyaamini maandiko yake,
Lakini sikiliza Yesu anapokuambia, lakini
lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
msipoyaamini maandiko yake, utayaamini wapi maneno tunayozungumza hapa ambayo Yesu ametufunulia kuwafundisha ninyi? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Endelea kusoma. Yesu anasemaje?
Imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Inaendelea sura ya 6.
Basi usipoyaamini maneno haya, utayaamini wapi maneno ya Yesu? Mada ni kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na wote ambao wanahitaji wokovu wa kuingia mbinguni wanapaswa kujifunza manabii walipita njia gani, mitume walipita njia gani, na Yesu alipita njia gani. Maanake kwamba ukienda kinyume na kile ambacho kimefunuliwa hapa, wewe ni Farisayo. Maanake kwamba ukiikataa Sabato ya Mungu, maanake umezikataa amri zote, unaitwa umevunja, kwa sababu Yesu alitunza Sabato, manabii walitunza Sabato, mitume walitunza Sabato. Sasa wewe hutunzi Sabato, maanake umeikataa imani. Yakobo 2:10.
2:10, kitabu ni cha Yakobo.
Yakobo 2:10. Yakobo. Usipoyaamini maneno haya ya Musa, maneno ya manabii, maneno ya mitume, utayaamini wapi ya Yesu? Yesu amekwambia kwamba ukivunja amri moja umevunja zote, na utaitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Maanake kuitwa mdogo ni mtu usiyefaa, maanake utashushwa, utashushwa mpaka chini, lakini yule atakayezifundisha zote atatukuzwa mpaka mbinguni. Yakobo 2 fungu la 10 anasemaje?
Fungu la 10, sura ya 2, kitabu ni cha Yakobo.
Sura ya 2 Yakobo linasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Maana mtu awaye yote. Sasa wewe unadai kwamba unaishika sheria ya Mungu. Sikiliza,
ila akajikwaa katika neno moja moja, amekosa juu ya yote.
ukajikwaa neno hili, umekosa yote. Wewe unamwamini Yesu sawa, unamuomba, unamwamini Mungu sawa, lakini Sabato utunzi, umekosa yote, ni mvunjaji, huna wokovu.
Anaendelea anasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Anasemaje? Yeye aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue.
Usiue. Basi ijapokuwa hukuzini,
Basi ijapokuwa hujazini, ila umeua, umevunja sheria.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hiyo ukishika amri tisa, usipotunza Sabato ukashika zingine, ni mvunjaji wa sheria. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mpaka hapo katika tafakari hii fupi, lakini kwa kukuongezea tu kwamba ili upate picha, kasome katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 17. Ibada yako, ibada ya kweli imeelezwa hapo kwa habari ya amri 10. Ndo zile Yesu anazozungumzia kwamba ukivunja moja umekosa zote. Yakobo naye anafunuliwa vile vile na Mwokozi Yesu kupitia Roho Mtakatifu kwamba ukivunja moja umekosa yote. Kwa hiyo sasa msingi wetu wa imani umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kula pembeni, ndo kiongozi wetu. Kwa kumalizia na fungu hili, Yesu anasema Yohana 10. Yohana 10,
Sura ya 10 kitabu cha Yohana
soma fungu la 14.
fungu la 14, neno la Bwana
Nasemaje?
linasema hivi:
Fungu la 14,
mimi ndimi mchungaji mwema,
mimi ndimi mchungaji mwema,
na walio wangu nawajua,
walio wangu na wajua,
nao walio wangu wanijua mimi.
nao walio wangu wanijua mimi. Rudia, msikilize Yesu anachokwambia.
Narudia, anasema hivi, Yohana sura ya 10 mstari wa 14
Anasemaje? Yohana sura ya 10 mstari wa 14.
anasema, mimi ndimi mchungaji
Anasemaje? Mimi ndimi mchungaji, Yesu huyo mwema tena.
mwema, nao walio wangu nawajua,
Walio wa Yesu, Yesu anawajua,
nao walio wangu wanijua mimi.
na walio wa Yesu pia wanamjua. Sasa wewe kwa hiyo kama sio wa Yesu, kama umjui Yesu, manake utambue kabisa kwamba Yesu anawajua walio wake. Usipoyaamini maneno haya, lakini maandiko yanakuambia kwamba Yesu anawajua. Kwa hiyo kasome kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 17, utaona amri 10 zipo pale zimeelezwa, ndo zile Yesu anapozizungumzia, na Sabato utaikuta pale.
Ubarikiwe kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina. Basi tufunge kwa ombi. Fumbe macho tuombe.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu uliye Bwana majeshi, tunasema asante kwa kuendelea pamoja nasi tangu tulipoweza kuanza kipindi hiki mpaka tunafika tena wasaa huu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Tunakuja mbele zako tukihitaji Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi kwa kile tulichoweza kujifunza, kiendelee kutusaidia katika maisha yetu hata kuurithi ufalme wa milele. Tunaomba yote ni katika jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
Amina.